Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhadhara wetu siku hii ya leo tutaishi na aya moja katika aya za Qur'ani tukufu.
Niaje Isma? Isma. Isma.
Tutaishi na aya nambari 6 katika Suratu Tahrim.
Ni shift. Oh, sawa.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu
Pedro, Pedro,
anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ndani ya Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu takriban zimekuja mara 90. Khitabun min al-Maula jalla fi ulah ila ahli al-iman. Walidhalik moja katika maulama ametunga kitabu akaita Nidaatu Rahman ila ahli al-iman, miito ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa iman. Wangapi wameamini katika sisi? Wangapi wana imani? Ambaye hana imani afanye hivi na ana imani afanye hivi. Masha Allah, Allahumma ja'alna min ahli al-iman. Allah anawasemesha ahlul iman takriban mara 90 ndani ya Qur'ani tukufu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardah anasema, idha sami'tum qawla Allah ya ayyuhalladhina amanu fa'aw'u as-sam'a. Mkisikia Allah anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tegeni masikio, kwa sababu kuna jambo moja kati ya mambo mawili. Ama kuna kheri anataka kuwaelekeza, au kuna shari anataka kuwakataza. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ametuamrisha jambo, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na waokoeni ndugu zenu, ahli zenu, familia zenu, muwaokoe na nini? Naran, muwaokoe na moto. Katika aya hii Allah anatutaka tujitahidi kujiokoa sisi wenyewe na kuokoa familia zetu na moto. Kwa nini? Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun, moto wa Jahannam ni mkali kweli kweli, lau wangelijua. Adhabu ya Allah ni kali sana ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahwanu ahli nnari adhaban yawma alqiyama Abu Talib, mtu wa mwisho kabisa ambaye atapewa adhabu ndogo, adhabu khafif, adhabu nyepesi kuliko watu wote katika moto wa Jahannam ni Abu Talib, ammi yake na Mtume. Adhabu yake ndogo iko vipi? Adhabu yake ndogo, atavalishwa viatu vya chuma akiwa ndani ya moto wa Jahannam.
Atawekwa position kidogo, takhfif anapewa, na takhfif anayopewa amevalishwa viatu vya moto, akivaa ubongo wake unachemka mpaka unarukaruka, utadhani uji unapikwa. Huyu ndo mtu wa mwisho mwenye adhabu ndogo kuliko watu wote. Walidhalika Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na muwaokoe ahli zenu, familia zenu, jamaa zenu, ndugu zenu, muokoe na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya kuokoa nafsi yako na kuokoa familia yako na moto? Maana yake, jitahidini kumtii Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi na familia zenu. Jitahidini kumfata Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi na familia zenu. Jitahidini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi na familia zenu. Sote sisi ni wachunga. Katika hadith iliyo sahihi kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya kile mlichokichunga. Arrajulu ra'in fi madha? Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi mkuu wa watu ni mchunga na ataulizwa siku ya Kiyama jinsi alivyoichunga nchi yake. Warajulu ra'in, na mwanaume na yeye ni mchunga juu ya familia yake, fi ahli wa huwa mas'ulun an ra'iyati, na ataulizwa siku ya Kiyama namna alivyoichunga familia yake. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke na yeye ni mchunga katika nyumba ya mume wake. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na yeye ataulizwa siku ya Kiyama juu ya vipi ameweza kuwalea watoto wake, kuitunza nyumba yake na familia yake kwa ujumla. Walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, hata yule mtumishi wa ndani, house boy, na yeye ni mchunga katika mali ya bwana wake au bosi wake, na siku ya Kiyama ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duniani kuna watu wanapata kesi, wanaenda kotini, wanapelekwa kotini, sawa si sawa? Na kuna watu ambao anazaliwa mpaka anakufa hajawahi fika kwenye koti, sawa si sawa? Lakini akhera, mimi, wewe, watu wote tutasimama katika koti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu atasimama, hakuna lawyer akhera. Subhanallah. Angalia Allah anasemaje ndani ya Qur'ani katika suratu As-Saffat, anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni mmoja mmoja katika koti yangu leo nawauliza live. Katika hadithi anasema inna ahadakum yukallimu rabbahu bila turjuman, kila mmoja wenu atazungumza na Allah face to face bila ya kuwepo na mtu wa kutafsiri. Allah anasema katika suratul A'raf, anasema hata manabii na mitume atawauliza pia. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje. Allah anasema falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin, tutawauliza wale wote ambao tumewatumia mitume. Sisi tumetumiwa mtume gani? Jina lake nani? Muhammad. Baba yake anaitwa nani? Abdullah. Mama yake anaitwa nani? Amina. Mke wake wa kwanza anaitwa nani?
Watoto wake wako wangapi? Lazima utaulizwa, vipi umepokea message ya Mtume Muhammad? Tena suali inaanza kaburini, ukishazikwa tu utaulizwa maswali ya nursery school. Subhanallah. Uwe una degree, uwe na masters, uwe na PhD, ukiingia kaburini utaulizwa maswali ya baby class. Man rabbuk? Hii inafundishwa wapi? Kwenye university? Kwenye nini inafundishwa hii? Si watoto wadogo wadogo. Man rabbuk, nani Mungu wako? Waman nabiyuk, nani mtume wako? Na katika riwaya nyingine, wama taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, wasemaje yule mtu aliyotumwa kwenu? Ulimfuata? Ulimwamini? Ulifuata sunna zake? Ulimpenda? Utaulizwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin, tutawauliza wote ambao tumewatumia mitume, mimi, wewe na mwingine. Tutaulizwa siku ya Kiyama juu ya Mtume Muhammad na da'wa yake na risala yake kwa ujumla. Kisha Allah anasema wala nas'alanna almursalin, na tutawauliza hata nani? Mitume wataulizwa. Kila mtume ataulizwa, hal ballaghta, nilikupa risala nubuwa, ulifikisha? Nuh ataletwa katika koti ya Allah, ataambiwa leta ushahidi kama ulifikisha da'wa. Na Allah anasema falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Nuh ameishi miaka 950. Miaka 950 ni ticha, anafundisha watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini binadamu ni mbishi sana, waliomwamini watu 80 tu kwa muda wa miaka 950. Nuh atasema naam ya Rab, nimejitahidi mimi, nimefikisha da'wa. Allah atamwambia leta dalili, leta ushahidi. Atasema mashahidi wangu ni ummatu Muhammad. Sisi tumemwona Nuh, lakini ajabu tutasimama kwenye koti kumtetea Nuh. Tutasema ya Rabbi, amefikisha, leta dalili kama kafikisha. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka an yatiyahum adhabun alim. Tutasema ya Rab, tumesoma kwenye Quran namna alivyofight, alivyojitahidi, wamemsumbua miaka 950, fama amana ma'ahu illa qalil, waliomwamini ni wachache tu. Nuh anapona. Ikiwa mitume manabii wataulizwa, mimi na wewe tutapona? Hatuwezi kupona. Allah anasema katika Suratul Hijr, fawarabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Allah anaapa, anasema naapa kwa jina la Mola wako, anajiapia mwenyewe nafsi yake. Tutawauliza wote juu ya yale walioyafanya duniani. Utaulizwa juu ya mume wako, utaulizwa juu ya mke wako. Sheikh Ibrahim, utaulizwa juu ya mke wako, shauri yako. Utaulizwa juu ya watoto wako, uliwafundisha? Dini inasema mtoto akifika miaka 7 afundishwe nini? Lakini sisi miaka 7 A B C D E F, ala, mnahusudu uzungu tu nyinyi Waislamu wa zama hizi. Mtume anasema muru auladakum as-sala wa hum abna'u sab'in, au allimu auladakum as-sala wa hum abna'u sab'in, fundisheni watoto wenu sala wakifika miaka 7. Wewe unasema iko skuli nzuri, hata ikiwa kwenye kanisa hamna shida, atajua ile English yenyewe. English baba haisaidii chochote, itakusaidia amali yako tu, sio amali yako itakusaidia. Firdaus huwezi kuipata kwa sababu ya English. Allah anasema katika Suratul Kahf aya ya mwisho, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, Waamilu salihat, na wakafanya amali nzuri, Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hawa wataingia pepo ya nini? Pepo ya Firdaus. Utaulizwa mtoto wako alipofika miaka 7 ulifanya nini? Muru auladakum as-sala wa hum abna'u sab'in, waamrisheni wafundisheni watoto wenu kusali wakifika miaka 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin, na muwachape wakifika miaka 10. Miaka 7, 8, 9, 10, mingapi hiyo? Mitatu. Yote hii muwafundishe. Hadhihi sanawat at-ta'lim, ni miaka ya kuwafundisha. Akifika 10 sasa hataki kusali, mchape kidogo. Nani kashawahi kumchapa mtoto wake kwa sababu ya sala? Nani kashawahi kumchapa mtoto wake kwa sababu ya Qur'an? Leo tunachapa watoto kwa sababu ya school. Umefeli, unamfinya finya, unanitia aibu mimi. Kafeli kwenye nini? Kwenye hisabati, kwenye jiografia. Wao wakasirika, wasema mtoto akakutia aibu. Mtoto wako madrasa bado yuko tabbat yada abi lahabin wa tab, hata aibu huoni. Ndugu zangu, tutaulizwa siku ya Kiyama. Watoto ni neema, sio? Lakini wakati huo watoto ni fitna, Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu watoto wenu ni mtihani, ni fitna kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anasema okoeni nafsi zenu na waokoeni ndugu zenu, jamaa zenu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naran, ulama lugha wanasema naran ay la mada laha, ni moto mkubwa usioelezeka, usiosemesheka, mkubwa, una kila kitu, moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema waquduha nnasu walhijara, kuni ya moto ni nini? Watu. Ushai kuona binadamu anaweza kuwa kuni na ukamtia kwenye moto na moto kawa mkubwa? Walidhalika katika suratu Al-A'raf Allah anasema ameandaa jahannam kwa ajili ya watu wangapi? Watu wawili. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal-ins, hakika tumeiandaa jahannam kwa wengi katika majini na watu. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana mioyo lakini hawataki kuzingatia wakiambiwa. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawataki kuangalia. Walahum adhanun la yasma'una biha, wana masikio wakiambiwa hawataki kusikia, bimaana hawazingatii. Ulaika kal an'ami bal hum adall, hawa ni kama wanyama tu, asiyetaka kuzingatia, asiyetaka kuona, asiyetaka kusikia maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawa ni kama wanyama tu. Bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika. Kina mama, hakuna mtu anajua ukali wa moto kama nyinyi. Kweli si kweli? Nyinyi si mna time nyingi, mko wapi? Jikoni. Hakuna mpishi ambaye hajawahi kuungua maisha yake, Si mnaunguaga? Hebu niambie moto tu ukiungua inakuwa vipi? Afu niambie ule wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wiki mbili tatu zilizopita narudi msikitini, waifu wangu alikuwa anapika mihogo. Mnajua mihogo ya kufanyaje? Ya kukanga, Mimi napenda mihogo ya kukanga.
Basi nikaingia jikoni nikasema sasa ngoja leo nifanyie sunna ya Mtume, mimi nakusaidia kukanga mihogo. Sasa kwenye kutia, kumbe nyinyi mna style ya kuweka, mimi nimeacha pa mzima mzima. Ikaruka ikaniunguza hapa. Nimepata alama hapa. Sheikh Ibrahim, ushasaidia mke wako wewe kupika nyumbani? Aisha anaulizwa, Rasulullah akirudi nyumbani alikuwa akifanya nini? Akasema kana yaqumu bimihnati ahli, alikuwa akisaidia waifu wake kufanya kazi zake. Sasa nikasema wallahi mna kazi kubwa. Anaambia sasa wewe hii tu unaona nimeungua, nimeharibika, nimefanyaje? Haya mimi naungua hapa, naungua hapa. Nikasema wallahi Allah kupeni subira nyinyi na mama. Walidhalik nyinyi mnajua zaidi moto kuliko sisi. Sasa hebu chukua tu wa jahannam huwa wa duniani, kama unaweza kuvumilia ule mkubwa zaidi, shauri yako. Sasa Allah anasema waquduha nnasu walhijara, moto wa Allah kuni yake ni nini? Ni watu. Na kuni ya pili nini? Mawe. Mawe imefanya kosa gani mpaka inakuwa kuni? Ndio wanakuja wala makafiri wana challenge Uislamu, wanasema haya, angalia dini hii, jiwe haijafanya kosa, milima inasujudu, sio? Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi, ikaenda ikaenda mpaka majabali yanafanya ibada, sio? Ya jibalu awibi ma'ahu, sio? Sasa vipi leo Allah anachukua na jiwe anaweka kwenye jahannam ikolee zaidi unguze watu? Jiwe imefanya kosa gani? Allah anajibu katika suratu Al-Anbiya, anasema si kila jiwe, si kila mawe, mawe yale ya masanamu. Sanamu inatengenezwa kwa nini? Kwa kitu gani? Material yake nini? Si mawe. Yale masanamu yote yale wako makanisani, yako wapi, mahubal manani yale yatachukuliwa siku ya Kiyama, atafufuliwa, yataingizwa motoni pamoja na watu wao waliokuwa wakiwaabudu kwa pamoja. Ambaye wewe na Mungu wako mnaungua pamoja, si Mungu wako huyo. Allah anasema katika suratu Al-Anbiya, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun, hakika nyinyi na wale na vile mlivyokuwa mkiabudia masanamu yale mkawafanya miungu yenu, leo mtakuwa wote kuni ya jahannam. Antum laha waridun, kwa pamoja mtakaa humo ndani, mtabanana humo humo kwenye moto. Kisha Allah akasema lau kana haulai alihatan ma waraduha, lau haya angekuwa ndo miungu kweli, huyu sanamu wako angekuwa Mungu kweli, asingeingia kwenye moto leo. Wataambiwa akiwa motoni wataumizwa roho. Wa kullun fiha khalidun, wote watakaa humo ndani milele na milele. Kwa ndugu zangu, kuna haja sisi tu fight kuokoa nafsi zetu na tuokoe familia zetu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waquduha an-nasu wal hijara, katika jela wafungwa wanakuwa peke yao au wanakuwa na polisi? Polisi wanakuwepo, kuna wengine wanaadhibiwa, sio? Wengine wanaingizwa room au chumba ile mbovu mbovu. Nani atakuwa anasimamia adhabu ya moto wa jahannam? Allah anasema malaika. Anasema alaiha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Anaisimamia adhabu ya Allah kwamba anakutesa na uko ndani ya jahannam ni malaika ghiladhun shidad, wakali wenye nguvu. Mtu mmoja, unajua malaika wangapi watamsimamia kusimamia adhabu yake? Sauslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19, mtu mmoja malaika 19. Ndugu zangu, si mchezo mchezo. Walidhalika, ikifika siku ya Kiyama hakuna kuumwa tena. Kama watu wa peponi, utakuwa umri wako miaka 33. Kama umekufa mzee sana, utafufuliwa ukiwa ndogo miaka 33, umri wa Nabii Isa alayhi salam, ili uweze kuenjoy. Hamna kuswali, hamna kufunga, hamna kuomba dua, hakuna kuumwa, hakuna si kupatwa na mafua, hakuna chochote, bali hakuna hata kwenda choo. Sema ya Rasulullah, hii sasa vipi tunakula chakula sisi? Anasema Allah ataondoa kwa njia ya jasho, tena jasho kitoka kama mafuta ya miski. Raha sana. Lakini kuingia peponi ni kazi, eh? Si kazi ndogo jamani, si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu. Mnadhani mnaingia peponi hivi hivi, wakati masahaba wamepata tabu sana. Sisi hatujapata tabu kama walivyopata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pepo imeumbwa kwa sharti ufanye ibada ngumu ngumu, amali ngumu ngumu, mambo magumu magumu. Wa huffat aljanna bil makarih, pepo imeumbwa kwa kufanya mambo magumu. Sisi tunataka tuingie peponi huku tukiwa ibada yenyewe, sijida yenyewe unadonyoa kama jogoo unadonyoa. Hakuna ibada hiyo. Lazima uombe, uonje uchungu, uamke qiyamul layl. Mtume anaamka qiyamul layl mpaka miguu yake inavimba. Lazima ufunge, lazima dunia uiache. Lakini kusema mguu dunia mguu akhera, haiwezekani. Wa huffat an-nar bishahawat au kama jaa, na moto wa jahannam umeumbwa kwa matamanio. Watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya matamanio. Nafsi yake yatamani hii, anakubali. Nafsi yake inamwambia nenda huku, inaenda. Nafsi yake inampelekesha, inamcontrol nafsi yake, fanya, hataki kupambana na nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Naziat anasemaje? Anasema aya ya mwisho, nikumbusheni, ha? Wanaha nafsa anil hawa, aya ya mwanzoni yake inasemaje? Tamviu ndogo tunakupeni leo. Kabla yake, eh? Haya, Suratul Naziat, au mnaniogopa mimi? Basi nitawadhania dhana nzuri, labda mnaona haya. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, ama yule atakayeogopa siku ya Kiyama kusimamishwa mbele ya Allah, kuhojiwa, kuulizwa, kufanyiwa hisabu, akaikataza nafsi yake matamanio. Nafsi inamwambia fanya hivyo, sema la, hii haram, sifanyi. Nafsi usinidanganye. Nini zawadi yake? Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Huyo mtu wa wapi? Mtu wa janna, sio? Aya inayofuata, aya ilikuwa kabla yake, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, alafu fa inna aljahima hiya almawa. Amma yule atakayevuka mipaka ya Allah, amekuwa is too much, anachupa mipaka ya Allah, anamuasi Allah, anafanya madhambi. Wa athara alhayata ad-dunya, yeye ameona dunia ndio kila kitu, dunia ni bora kuliko akhera.
Ameithamini dunia kuliko akhera. Fa innal jahima hiya almawa. Ndugu zangu akina mama, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka mimi na wewe tutahadhari adhabu yake, iqabu yake, na tuhakikishe na familia zetu pia tunawaokoa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwafundisha mbalimbali na kuwaelekeza maeneo mbalimbali. Mtume anatumwa, ameambiwa mtu wa kwanza anza kumpa da'wa, darsa, ilmu, tadhkira, ukumbusho nani? Familia yake, si ndio? Waandhir ashirataka alaqrabin, anza kuwaonya ndugu zako wa karibu. Kabla ya kwenda mbali, anza na nyumbani kwako. Hakikisha salatul fajr wote mnaamka, mnawaamsha. Katika hadith fima maanah, Allah hucheka, Allah hufurahi. Kati ya mke na mume, mmoja anaamka kwa ajili ya salah, alafu anamwamsha. Usingizi mzito, jamaa hataki kusikia, anachukua maji anamrushia kwenye uso wake. Maana yake kwamba mimi na wewe tutalala vizuri akhera katika janna. Tuamke tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuamshane. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikifika mwezi wa Ramadhan, kana idha dakhala al-ashru al-awail al-awakhir min Ramadhan shadda mi'zara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Alikuwa hakubali kufanya ibada peke yake, anaamsha na familia nzima. Kwa nini leo familia nzima tunaweza tukakaa group mbele ya screen? Inakuwaga haikuwaga hivyo? Kwa nini kwenye ibada mtu unaamka peke yako tu? Unaamka peke yako tu, muamshi ndugu yako, mtoto wako. Unaweza kusema qiyamul layl, huyu mtoto mdogo, hiyo ni sunna na nini? Ha, salatul fajr. Mbona school unamwamsha alfajiri mapema sana kwa ajili ya school? Kwa nini usimwamshe salatul fajr? Kwa nini leo tunakubali sote kuangalia almusalsalat, kufuatilia alfannanin walfannanat, alahyai minhum walamwat? Kwa nini? Nafsi yako lazima upambane nayo. Watakwambia shamba, limbukeni, kijana mdogo unajizeesha. Hata sisi kwa tunaambiwa hivyo, kijana mdogo wewe, sijui hivi wewe, kwa nini? Shaitani anakuletea ile tashwishi. Wewe handsome boy unavaa vipi kanzu kila wakati? Shaitani huyo nataka uende kwenye maasi. Na wewe atakwambia wewe bana ni beautiful kuvaa vaa hivi. Mwanamke nywele bana, acha nywele wazi. Mwambie wewe unataka twende jahannam na wewe. Ya ayuha nasu inna wa'da Allahi haqqo fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaitani kwenu ni nini? Adui. Na nyinyi mfanyeni nini? Adui. Nini shida ya shaitani? Nini anataka? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Anataka watu wote waende naye wapi? Motoni. Na hizi musalsalat, kina mama, nitakwambieni ukweli, ni imechangia sana kuharibu baadhi ya wasichana wa Kiislamu. Na saa hii Tanzania kuna msalsal, na najua mpaka huko kwa sababu sisi na nyinyi ni jirani jirani, msalsal Sultan inaonyeshwa kwenye media moja Tanzania, na hiyo media mnasikia inafika mpaka kwenu hapa. Basi ikifika tu Sultan msalsal, mchezo ule wa Kituruki Turki, alafu wanasema eti ile ni Khilafa ya Uthman ibn Affan, anaeleza vile Uthman ibn Affan khilafa yake ilivyokuwa. Mwanamke iko kichwa wazi, mwanamke iko kifua wazi, mnakaa mnaangalia. Nani alikuruhusu kumwangalia mwanamke kichwa wazi na ikiwa kifua wazi? Alafu unasema hii mambo ya Kiislamu haya. Alafu sasa yale majina yao magumu magumu, utadhani ile kuni ya jahannam majina yao. Basi mtu akipata mtoto na yeye anaita jina la actress fulani. Uongo kina mama? Kuna watoto wangapi sasa hivi wanazaliwa, mtu anamuita mtoto wake hata haijulikani Afrika nzima jina halipo. Eh bana, hii imetoka wapi shekhe? Kamusi gani? Ah, hii mchezo fulani wa Kimalaysia, Kiindonesia, yeye kampenda actress yule. Almar'u ma'a man ahab. Mtume anasema kila mtu atafufuliwa siku ya kiyama na yule aliyempenda. Wamekosa majina ya Kiislamu bana. Kwa hiyo yanaharibu. Ndio anaona mwanamke, siku hizi kuna staili nzuri ya kukata nywele bwana. Ameona wapi? Musalsal. Ili tuingie janna lazima tuzuie nafsi, tukatae mambo mengi sana. Tutaonekana washamba, tuko nyuma, mutakhallifin, lakini akhera wewe ndio utakuwa mjanja, utakuwa mstari wa kwanza. Alafu wale sasa ambao walikuwa wanafanyia istizaa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'ani tukufu, anasema fi jannati yatasaalun anil mujrimina ma salakakum fi saqar. Watu wa janna wanafunguliwa mlango, wana enjoy, wako jahannam. Sio nyinyi, eh? Sio na wasiwasi, nyinyi mtaenda janna inshallah. Natoa mfano, kwa mfano huko ndo huko sasa ndo wako watu wa motoni, wa peponi wako huko, wanawaona fulani, masalakakum fi saqar, vipi imekuaje bana, mbona uko saqar wewe? Hakuna kusema uongo, watasema qalu lam naku minal musallin. Kosa letu la kwanza tulikuwa hatufanya nini? Hatuswali. Walam naku nut'imul miskin. Kosa la pili tulikuwa mabakhili sana sisi, tuko tayari, tuna roho mbaya sisi, tulikuwa tuna wachoyo, tuko tayari kumwaga chakula lakini tusimsaidie maskini chakula. Walam naku nut'imu almiskin. Wa baadaye malizia, wa kunna nakhudu ma'al khaidin, tulikuwa tumepotea pamoja na wale waliopotea dunia. Kila weekend ni kutoka tu, kila weekend mall mpya ikitoka mimi najua, restaurant mpya mimi najua, ni kutoka tu bana. Bana mmezidi nyinyi, wacha bana mimi nipate raha zangu. Raha iko peponi dadangu, dunia hamna chochote hapa. Kisha unasema nini? Wa kunna nukadhibu biyaumi ad-din, na tulikuwa tukiambiwa kuna akhera, kuna adhab, kuna janna, tunaona ndoto tu, tunadanganywa tu. Wa kunna nukadhibu biyaumi ad-din, alafu hatta atana al-yaqin. Allah anasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hakuna wa kuwasaidia leo. Sasa angalia, wacha akuenjoy hapa duniani, wacha kufanyia istihza hapa duniani, wacha kufanyie akucheze shere hapa duniani, lakini na wewe akhera umcheze shere. Ipi nzuri sasa hapo? Allah anasema, anawazungumzia watu wabaya. Akipita mwanamke wa Kiislamu kavaa jalbab, angalia angalia, eti anajitia na mtu wa dini, si wanawasema vibaya, sio eh? Allah anasema ndio sifa za watu wabaya. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, wale waovu duniani walikuwa wakiwacheka nani? Wale watu wale waumini, sio eh? Wa idha marru bihim yataghamazun, wakipita na kuonyezana, mwangalie shekhat yule anajifanya shekha na yeye.
Wanakonyezana, sio eh? Allah anatoa picha, wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin wa idha raawhum qalu inna haulai ladallun. Walikuwa wanasema hao wamepotea, wakiwaona wanasema hao wamepotea. Hata kama hivyo dini haiko hivyo bana, wamezidisha. Hata tumezidisha nini? Imekuwa chakula wazidisha chumvi na wazidisha nini? Mimi nakupa aya na hadithi, unasema nimezidisha. Haya, wewe uliopunguza tueleze umepunguza wapi? Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama ursilu alaihim hafidhin, hawakutumwa wao kuwa ni walinzi wao. Kisha Allah anaeleza sasa, itafika zamu yako, itafika zamu yako. Allah atakwambia si alikuwa anakucheka kwa watu, anakuita majina mabaya kwa sababu umeshika dini. Sasa leo na wewe mcheke mbele ya watu wote. Falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, leo wale walioamini watawacheka na wao makafiri. Ala al-araiki yanzurun, tena huku wameegemea hivi kwenye vitanda vya peponi vimetengenezwa na Malaikatur Rahman, haikutengenezwa na kapenta wa Nairobi, ujue ni kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Kwa ndugu zangu akina mama, nyinyi nikupeni siri moja, nyinyi ndio mwalimu wa kwanza wa familia. Mwanamke akiwa strong, familia nzima itakuwa strong. Mwanamke akipinda pinda, familia itapinda. Al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Mama ni sawa na madrasa, ni sawa na college nzima, sawa na university nzima, peke yake sawa na university. Al-ummu ustadul usatidhati al-ula, mama ndo mwalimu wa kwanza wa mtoto. Watoto wangapi kabla hajaenda nursery school anajua mambo mengi, anajua kuhesabu, anajua kusema, anajua. Uongo kweli? Nani anamfundisha? Mamake. Tumia chance hii uweke kwenye kichwa cha mtoto wako aqida, Quran. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fundishe dini, mengine utakuja kujua tu. Ajue dini, mambo ya English, mambo ya nini. Siku hizi kuna kozi tu miezi miwili mingapi ukisoma unajua English. Kozi miezi mingapi? Mitatu, sijui sita, ushajua eh? Lakini dini huwezi kujua kwa miezi miwili sita, sio? Kwa hiyo tuanze na hii ambayo muhimu muhimu zaidi. Rejea katika tarehe, watu wote ambao mashaallah tabarakallah wako strong katika dini mashaallah ni wale ambao wamesimamiwa na mama zao. Al-Imamu Shafi'i mama yake kampeleka kwa hifadhi Qur'ani kabla kahifadhi Qur'ani nzima kabla hajamaliza, hajafika miaka 6. Anahangaika naye. Ahmad ibn Hanbal mamake anampeleka madrasa msikitini, anamsubiria nje, utadhani kama omba omba, kumbe hana shida, yeye anasubiri mtoto wake mdogo. Anamtengenezea mkate, mkate mgumu sana, anachukua na maji, anatia kwenye maji kidogo iwe laini, kula mwanangu, kasome. Leo anaitwa Imam Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa. Shafi anaitwa Imam Nasiru sunna wa qami'u bid'a. Uliza mashekhe wote hawa, utaona hakuna mtu ambaye ameweza bila ya mamake. Wababa mara nyingi wako busy na kazi, wewe uko nyumbani na mtoto, tumia chance ile, muulize leo umesoma nini, umefanya nini. Allah Allah, msiwapeleke watoto wenu katika school ambazo si za Kiislamu. Tunapeleka watoto wetu katika school ambazo si za Kiislamu.
Tanzania inatokea mtoto anajisahau kabla ya kula, anafanya ashazoea school. Taka mtoto wako avae msalaba school za unatafuta nini kwenye Sheikh Ibrahim? Huwa tunatafuta nini kwenye school hizi za jamaa wa upande wa pili? Unatafuta nini Waislamu? Elimu dunia, sio? Kwani elimu dunia hamna sehemu nyingine? Kwani si Waislamu pia hatuwezi kufundisha? Haya, kama nyinyi mnakimbia skuli za Kiislamu wote, ile ya kanisa nzuri zaidi, ile wapi nzuri zaidi, ya Kiislamu itakuwa nzuri lini? Wakati gani itakuwa nzuri? Nyinyi mnaikimbia Kiislamu. Tunataka kujenga tabia za watoto wetu, tuwapeleke skuli ambao watapata akhlaq za Kiislamu. Ama mnataka mambo ya Ulaya? Jitahidini, madrasa school zinachangia sana mtoto kuharibika. Kweli si kweli? We nyumbani wajenga, yeye school anaharibiwa. Mpeleke katika school nzuri, msimamie mtoto wako, simamia familia yako, hata bwana wako. Allah akakupeni power, sio? Nyinyi hamjui tu. Mtume Muhammad si mtume, si namba moja, sio? Lakini Aisha anamwambia kesho Eid nataka tutoke out, nipeleke kwa wanawake ya Kihabash, wanapiga dufu. Mnaita dufu, mnaita hivyo dufu eh? Nini mnaita Mombasa mnaita twari sijui eh? Wanaimba nini ile kuhusu Eid nini, watoto wadogo wadogo Kihabasha wa kike, nipeleke. Hajamwambia naomba ruhusa niende, akasema twende pamoja. Na mtume mzima anaacha mambo yake, akasema twende. Anafika pale anafurahi Aisha, mtume ambao umetosheka. Aisha bado anataka kuonyesha anadeka, kudeka mnajua? Bado anakuja kwa mtume, anachukua ile bega lake hivi, anamwekea hivi, anamwekea nani yake hapo, anadeka. Leo ukifanya hivyo inaonekana mambo ya Kihindi haya, mambo ya Kiislamu Sheikh. Ni mambo ya Kiislamu Sheikh. Wahindi wamekopi na kupesti mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema niko na mume wangu. Kamtoa mtume mzima nje. Siku nyingine wanaenda wanafanya mazoezi, wanakimbia, sio? Mtume anajifanya kama anajifanya hawezi kukimbia sana ili mke wake amshinde, afurahi. Anamfurahisha mke wake. Baada ya miaka mingi wanakimbia tena. Yaani hii ni kitu inaendelea, sio kitu cha nguvu ya soda siku moja tu. Akampita Aisha, alipata mwili kidogo, alikuwa mdogo mwembamba, akapata mwili kidogo, akampita, akamwambia ha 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 ha, hadhihi bitilka, leo nimelipiza, mwaka fulani umenishinda na leo nimekushinda. Unaona kama mambo ya kitoto eh? Ndio mapenzi yenyewe shekhe, ndio mke na mume atakiwa kuishi hivyo. Sheikh Ibrahim, unafanyaga mazoezi wewe naye? Nampenda sana Sheikh Ibrahim, mashallah, nampenda sana mashallah. Alafu jina lake ni jina la mtoto wangu wa kwanza, kwa hiyo mtoto wangu pia huyo. Kwa hivyo ndugu zangu, mnayo kitu, mna ile kuweza kumconvince mtu, kumvuta mwanamke kama sumak. Wanaume wangapi ambao ameoa mwanamke, mwanaume anavuta sigara, anakula miraa, mwanamke kidogo kidogo anambadilisha mpaka amebadilika. Hamna wanaume waliobadilika? Wewe kuwa strong, alafu katika qiyamul layl muombe dua, sema ya Rab nisaidie, ya Rab muongoze. Kwako ni da'wa, unafanya jihad, mume wako kuongoka, watoto wako kuongoka. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi niishie hapa. Mada yangu ya leo, tujiokoe na adhabu ya Allah, tuokoe na familia zetu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asa Allah subhanahu wa ta'ala akaturaham na akaturidhia hapa duniani hadi akhira. Allahumma arda anna, Allahumma arda anna, Allahumma hdina wahdi bina, Allahumma hdina wahdi bina, Allahumma arhamna fa anta bina rahim, wala tu'adhibna fa anta alayna qadir, والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم كما جمعتنا في مسجد السلام اجمعنا غدا في دار السلام في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، حققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة.
اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا، اللهم إننا نسألك العفو والعافية، اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج علينا وعلى كافة المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Maswali yao wataleta
Tutatoa chance kama dakika 20 hivi ya maswali, ama sio Sheikh?
acha waandike, ishaandikwa, acha lete,
Waandike. طيب, wewe kaa sasa unisaidie hapa.
nitakusomea. Tushapeana makaratasi, ameshaziandika. Hali yako na mwisho si hizi kuonyesha, nipe hizo, leta hapo kutosha. Swali ya maulidi hapo, swali ya maulidi hapo ni masawi anze nazo.
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masala yani darsa kabla ya Jumaa, khutbatul Jumaa inaweza kuwa darsa, kusoma Qur'an ukiwa na hedhi, kuingia msikitini, kupanga uzazi, mambo ya mwanamke anaweza kuwa na channel ya YouTube akatoa darsa.
Tuanze na ya kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Okay.
Bismillah. Kuna swali ya kwanza, mwanamke anauliza, je, mwanamke akiwa na hedhi anaruhusiwa kusoma Qur'an ama kuingia msikitini?
Ni masala marefu, masala yana khilaf kubwa sana baina ya ulama. Kwa mukhtasar, ikiwa kuna dharura kubwa ya kisheria ya kumfanya mwanamke aingie msikitini, kama vile darsa ambayo hawezi ipata sehemu nyingine isipokuwa hapo tu, kusoma Qur'an na kusoma Qur'an pia, sio
Kusoma Qur'an na kuingia msikitini.
kusoma Qur'an. Maulama wameikhtilafiana, wako ambao wanaruhusu asome Qur'an na amdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika kipindi hicho asiwe mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa zile Ayatul Kursi, amana ar-rasul, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, wakati wa kulala kama kinga tahsin kwake. Wako katika maulama ambao wameruhusu, wanasema kama tunamwambia akae mbali na kila kitu, ile ambayo wakati ule ambao anakuwa kwenye ada yake anaweza kuingiwa na shaitan, anaweza kupata sihir kwa sababu hana kinga katika mwili wake. Kwa hiyo kuna khilafu katika baina ya maulama katika masala hayo, na kuingia msikitini Jiulize, msikitini kuna nini? Jambo kubwa linafanyika msikitini nini? Si sala. Sala si mwanamke hatakiwi kuswali akiwa kwenye ada yake. Je, kuna kitu gani ambacho kinamleta msikitini? Utasema darsa. Wako ambao wanasema darsa kama anapatikana kwenye kama hivi imerekodiwa atapata kuangalia. Wengine wanasema kae nje pale asiingie kwa sababu msikitini sehemu ya tahara. Wengine wanasema hapana, kama kuna kitu cha dharura kama vile mwanamke akiwa yuko katika musabaka ya Qur'an na lazima ashiriki, au yuko katika mtihani wa mwaka wa mwisho, katika mtihani aliyotoa kuna mtihani wa Qur'an, akiacha kufanya atafail, atarudi mwaka mmoja nyuma tena. Kuna vitu vya dharura inakubalika. Pale ambapo hamna dharura, tuheshimu msikiti, tuheshimu Qur'an tukufu, tusiishike. Wallahu ta'ala a'lam.
Anauliza, unajua dreadlocks?
Naam.
Unajua wale wa Jamaika wale nywele wanatoka nywele zao. Sasa mwanamke anauliza anaweza weka hizo dreadlocks ama kuweka nywele chemical.
Kama ni za kwako, kama ni za kwako tengeneza unavyotaka, hamna shida. Kama ni za kwako tengeneza unavyotaka, hamna shida. Ila kuchukua nyingine kuweka na ya kwako ndo shida. Laana Allahu alwasila walmustawsila. Mtume anasema Allah amemlaani mwanamke anaunganisha nywele yake na nywele nyingine. Alafu dawa inatibu nini? Dawa siku zote zinatibu. Hai dawa hii kichwani inatibu nini? Dawa yenyewe ukiweka mara moja forever nywele inakuwa nzuri. Baada ya miezi ngapi narudi tena. Sasa ya nini israfu yote na gharama yote? Si shida tu hii. Warda bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas. Ridhia Allah alivyokuumba, utakuwa mtu tajiri mkubwa kuliko wote. Wallahu ta'ala a'lam.
Anasema kuhusiana na masala ya shule za Kikristo. Anasema shule mingi za Kiislamu ni ghali, fees ni very expensive. That's why Waislamu hawawezi kuafford. Sasa wanapeleka watoto wao katika shule za serikali na zile za Kikristo ambaye ni bei rahisi. Sasa wafanyaje?
Na majibu mawili. Huyu anaisema shule za Kiislamu ni gharama sana.
Ni kweli, hata mimi nakubali.
Sawa eh? Okay, sawa. Naanza na nyinyi kwanza, alafu nitarudi kwa shule za Kiislamu. Katika maisha yako hununuagi kitu ghali sana? Harusi mnafanya ghali sana? Na ile nyingine nini, mapati yale mnafanya ghali sana? Mbona kwenye ghali sana mengine unataka, kwenye ghali sana kwenye Kiislamu hutaki? Hii challenge baki nayo.
Ustaz, hizo ghali ni za mara moja, harusi ni mara moja, lakini watoto wanasoma na pesa nyingi sana, ustaz.
Mmepata lawyer eh? Ndio maana alikaa chini hapo mwanzo, sasa hivi kaja juu sasa. Nimesema narudi, nasema nawaambia nyinyi, ukisema ghali, mfano mtu anaenda kununua mashaf, Sheikh, sisi Waislamu wa sasa hivi tumezidi kusema kweli. Anaenda kununua mashaf, bei gani mashaf sasa hivi inauzwa dukani? Mia ngapi? 500, ipande tu mpaka 1000. Kwa nini ni 1000? Ghali sana. Lakini kitu kingine anaweza kununua kwa 5000, haoni tabu. Anaona kama Qur'ani haina thamani kununuliwa kwa pesa nyingi. Wakati unaona hii ni ghali sana, angalia unatumia pesa yako mara ngapi kwenye mambo mengi ya ghali sana ambayo pengine haina faida kama ilmu. Lakini narudi kwa shule za Kiislamu. Allah anasema, Mtume sala salam anasema yassiru wala tuassiru, fanyeni wepesi, msifanye ugumu. Sisi tunawaambia Waislamu ni makosa kumpeleka mtoto school ambayo sio ya Kiislamu, atafundishwa mambo ambayo sio ya Kiislamu. Na nyinyi fanyeni takhfif, fanyeni takhfif. Nyinyi na watuma sasa hivi fanyeni organization, alafu muende kwenye school moja. Maana tumekuja wamama wa Kiislamu tuko 20. Tunataka kutoa watoto wetu school ya jamaa wa upande wa pili. Lakini fanyeni takhfif. Wakikataa Alafu uwezo huna wewe wa kumsomesha huku, yeye anapata dhima, kashindwa kukusaidia. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Lakini hii si sawa wewe ukae kule kwenye shule ambayo ya dhalali ya kupotea. Bas akhafu dhararain, mpeleka hata skuli ya serikali, unampeleka skuli ya kanisa ni ya serikali, mpeleka hata skuli ya ambayo zote level moja shule za Kiislamu zote ni ghali, hakuna nyingine kidogo iko nafuu, hakuna. Haitabidi na wao pia waambiwe. Sheikh Ibrahim, mtabidi mmoja organize, muambie sisi tunawaambia Waislamu misikitini, msipeleke watoto wenu skuli ambayo sio Kiislamu. Lakini tunakutana na challenge nyinyi, school fees iko juu sana.
Kuna shule ya Masjid Salam bei rahisi sana.
Shule Masjid Salam bei rahisi sana.
20,000 per term. Si ni rahisi?
Pia ghali unaona eh?
Na yule hawezi kulipa tunamchukua bure.
Ndugu zangu, na hitimisha mlango huu kusema Waswahili wanasema penye nia pana njia. Weka nia, mtoe mtoto wako skuli ile, utapata njia biidhni Rahman. Naam.
Mume wangu hapendi kuswali, nifanye nini? Mushkila.
Mume wangu hapendi kuswali, nifanye nini? Mfanyie da'wa, sio dawa usiende kwa mganga ukamroga. Da'wa yani mpe nasiha, mpe nasaha. Ba mume wangu, unataka watoto pia wasiswali, wanakuona wewe. Kwa vile unamwambia mtoto aswali, wewe huswali, mtoto hawezi kuswali, anaona baba haswali. Mpe maneno mazuri, nasiha. Dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasiha. Mpe da'wa, mpe mawaidha. Kama hakusikika kuzoea sana, mwite Sheikh nyumbani, mwalike ba Sheikh njoo, mwambie haswali. Chukua hatua hatua hatua. Ukiona ushapitia katika ile njia yote hasikii, mwambie kama huswali mimi pia siko tayari kuishi na wewe. Hasa kama anakupenda akaogopa. Lakini mwanamke ni mchawi mkubwa sana. Nyi hamjui tu. Yuko mwanamke mmoja kaenda kwa Sheikh mmoja Masr. Kaenda Misri na Sheikh, nataka unifanyie dawa asisikie asione ila mimi. Si ndio mnasemaga hivyo? Sasa kama asione ila wewe, si atakuwa kipofu huyo, haoni tena. Nataka kabla sijamuita nikifanya asema tu naam. Sheikh akamwambia, kwa nini umekuja kwangu? Akasema nimesikia uhodari sana na dawa nzuri sana. Akamwambia, we mganga mkubwa kuliko mimi. We mwenyewe mchawi mkubwa kuliko, unayo sihir kubwa mkononi, we mwenyewe una uchawi mkubwa. Akamwambia kivipi? Akamwelekeza. Anasema anapenda chakula gani? Chakula fulani, mfanyie on time. Anapenda kuona kila siku kwa smart, kuwa smart. Maana kuna mwanamke mwingine Sheikh Ibrahim, kama alijipamba akavaa vizuri siku ya harusi tu, miaka 10 20 iliyopita, au labda akaalikwa harusi nyingine, mpaka watoto ukivaa vizuri anakuambia mama unatoka. Kweli si kweli? Maana yake nini? Maana yake nyumbani raf raf, ovyo ovyo. Badilika, utaona haoni mwingine isipokuwa wewe. Kwa hiyo mnaweza kumshika, mfanyie nasiha. Asipokusikia ita mashekhe ampe nasiha, nenda naye, nenda hata kwa wazazi wake, mwambie hata kuswali, wazazi wake wakimwambia anaweza kusikia. Ukimaliza njia zote, mwambie nasikia bana, kama hapa nilipofika nishachoka. So siku moja mbili tu, hata miaka, taratibu taratibu nenda naye. Hajasikia, ambaye mume wangu mimi siwezi kukaa na mtu ambaye hataki kuswali. Wewe unafanya maksudi, wewe ni jeuri, unamletea ujeuri Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.
Wazazi wangu wana ukabila sana, hawaruhusu niolewe na kabila nyingine, nifanyaje? Shida iko sana.
Katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona siku moja sahaba mmoja, Sheikh atanikumbusha, alitaka kuleta ukabila mbele ya Mtume. Mtume akamwambia, abid'wa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, Yani mambo ya kijahilia bado mnafanya wakati mimi niko nishakufundisheni, si nimeshawakataza. Da'uha fa innaha muntina, achaneni ni mambo ya ukabila, hii ni kitu inanuka, ni ina uvundo. Mtume anasema akiposa binti yako mwanaume mwenye sifa mbili, mpe binti yako. Idha atakum, atakapokujieni Mwarabu mwenzako, kweli Mwarabu mwenzako, Muhindi mwenzako, Mzungu mwenzako, Mkenya mwenzako. Idha atakum, atakapokujieni, man tardawna dinahu, mtu ambaye dini yake mnaikubali. Dini kwanza, eh? Ya pili, wa khuluquhu, na tabia zake, fazawijuhu, muozesheni haraka. Illa taf'alu takun fitna wa fasadun kabir, au kama jaa. Kama hamjafanya hivi fitna itakuwa kubwa na ufisadi utakuwa mkubwa. Ukabila hawezi kukusaidia. Fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Kiyama itakaposimama hakuna tena kujuana, hakuna ukoo, hakuna ukabila, huyu ni ukoo wangu, tunatoka mimi na yeye kijiji kimoja, hamna, hamtojuana, hamtoulizana. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawma alqiyama, hawatakusaidieni watoto wenu wala familia zenu siku ya Kiyama. Kwa hiyo kama tunataka kushika dini kweli, tuweke ukabila pembeni, tuangalie dini na tabia njema. Naam.
Anauliza, mzazi amemlaani mtoto wake. Pengine mama amemwambia mtoto nenda ufanye kitu fulani, mtoto hakufanya. Sasa mama akasema Mungu akulaani. Anauliza hiyo laana itakubaliwa na Mwenyezi Mungu? Wazazi kuwalaani.
Ni kitu kibaya sana, ni jambo baya sana mzazi kutoa laana kwa mtoto wake. Mimi nashangaa nyinyi kina mama mna msemo maarufu sana duniani, uchungu wa mwana ajuae. Sasa umeshasahau uchungu, unamlaani mtoto wako. Tena mwingine anaweza akamlaani mtoto, yani akaamba nenda zako mama yako wewe, si wakati mama yake ndio yeye mwenyewe. Mtume alipokwenda Isra na Mi'raj, aliporudi aliwaita wanawake wote, ya ma'shara nisa, enyi wanawake, tasaddaqna, toeni sana sadaqa, wa akthirna min al-istighfar, leteni istighfar sana kwa wingi. Kwa nini? Fa inni ra'aytu kunna akthara ahli an-nar, nimeenda kule nimeona jahannam wanawake ndio wamejaa sana. Akasema mwanamke mmoja, Rasulullah, nini kosa yetu sisi? Akasema lianna kunna tukthirna al-la'na wa tukaffirna al-ashir, kwa sababu mnapenda sana kutoa laana. Alafu pia mume akikufanyia kheri miaka 10, kakuudhi siku moja tu, unakataa kheri yote miaka 10. Sijaona kheri hata moja kwako toka umenioa. Ya akhi, kheri yote kakufanyia moja tu umekasirika. Hii anasema Mtume ndio wanawake wengi wanaenda motoni. Mtume anasema laisa almu'minu la'anan wala fahash, mu'min wa kweli hatoi laana. Mtume anasema siku ya Kiyama shufaa, wale ambao wanatetea watu. Unajua siku ya Kiyama wako watu watapata chance ya kutetea watu, si nabii, si mtume, sio siddiq, sio shahid, mu'min adi, sio malaika, mtu wa kawaida tu. Allah anaweza akampa bahati akamwambia njoo, nimetokupa idhini, nimekupa radhi, fanya shafaa, watetee watu. Mtu ambaye hawezi kumtetea mtu na kumwombea kwa Allah amtoe motoni ni mtu wa kutoa laana. La yakunu la'anuna shufaa wala shuhadaa yawm alqiyama. Mtu mwenye kulaani, kutoa laana siku ya Kiyama hawezi kuwa shafii, hawezi kumwombea mtu wala kumtetea mtu. Kila mmoja anatamani Allah akupe chance na wewe ufanye shafaa, utoe ndugu zako watu 70, 100, watoe kwenye jahannam walete janna, sio?
Sasa kama unataka Allah akupe chansi hiyo ya kufanya shafaa, acha kulaani. Mzazi akikulaani kwa kitu cha haki inaweza kukupata. Ndio Sheikh, mimi nashangaga umemlaani kawa mwehu, si mnataka mwehu kawa nini? Chizi eh? Kawa chizi mtoto wako, hasara kwa nani? Baadaye unakuwa unajuta. Jizuie, hakuna kama mama. Mama ana huruma sana. Ikiwa atakulaani kwa kitu ambayo sio haki, laana anapokea nani siku zote? Inaenda kwa nani kwanza? Inaenda kwa Allah. Allah hawezi kupokea ikiwa laana yake sio sahihi. Allah anajua mzazi hapa amepotea, mzazi hapa amepata hasira, laana yake siwezi kukubali. Lakini sometimes iko laana ambayo akitoa na ni ya haki inaweza kukupata wewe pia. Mtoto kuwa na heshima kwa mzazi wako. Wallahu a'lam.
Anasema patia wa mama, anasema shida mingi za kina mama ni kutosoma dini. Sasa anasema uwape nasiha ya kusoma dini.
Siku hizi kila kitu ili uweze kufanya lazima usomee. Kina mama, ukimwona mwanamke hodari kweli kweli anatengeneza keki zinapendwa kila sehemu, amezaliwa hivi hivi tu akajua kupika? Si ameenda kusoma kwa mtu? Si anafungua fungua ma YouTube, ma Google, anajifunza, ana fight kujua eh? Anataka kujua English, si anaenda English course. Anataka kujua kuendesha gari, anaenda tu anatia fungua, anaondoka. Anaenda wapi? School nini? Kila kitu siku hizi ukitaka kujua lazima usome. Kompyuta lazima uende computer course, sio? Ila dini tu watu kusoma wataki. Kwa nini? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Allah akimtakia khairi mtu humpa ilmu ya dini. Mtu aliyosoma dini ndio mtu namba moja duniani. Tujitahidi tuhudhurie katika darsa mbalimbali, tujue dini yetu basi. Tujue hata baadhi ya vitu, hata usimpe shekhe taabu kamuuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na wanawake wa kisahabiyat, masahaba wa kike, maswali mengine ya haya inabidi waambie wengine, mwambie hivi, anamwambia Aisha, mwambie, mjibu hivi. Mkisoma tumpate mwanamke msomi, wanawake waulize maswali kwa mwanamke mwenzao. Vitu vidogo vidogo kwenye dini basi tujifunze. Muhimu sana tukajua dini yetu. Tusipojua dini yetu tunaweza tukapotoshwa. Mashekh tumekuwa wengi siku hizi, sio? Mpaka Google sasa hivi Sheikh, hata Sheikh Google. Mashekh wengi. Utaona Sheikh huyu clip anasema hivi, anakuja mwingine anasema hivi, unachanganyikiwa, sio? Lakini kama umesoma unajua nani iko right, nani iko wrong, sio? Kama hujasema niko dilema, niko njia panda, utakuwa njia panda, utagongwa na gari njia panda. Kwa tusome dini jamani. Naam.
Anasema ako na sihir na usingizi usiku halali isipokuwa mpaka baada ya kumeza madawa.
Naam.
Sasa umpatie nasiha ya kutoa sihir na pia umfanyie dua Mungu ampe afya.
Qur'ani ni shifa. Na Qur'ani ina aya nyingi sana za kutoa sihir. Suratul Fatiha dawa kubwa sana. Shida ni sisi tu imani dhaifu. Mnakumbuka hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri aliposafiri na wenzake wakaenda kwenye kijiji qarya, mpakani wakawazuia kuingia kwa sababu chief wa qarya wa kijiji amegongwa na mdudu, amegongwa na nge akrab. Wakaambia hakuna kuingia, watu wote tuna huzuni, mfalme wetu anataka kufa, amegongwa, sumu imeingia kwenye mwili wake. Baadaye wale maskari wanaolinda mipaka wakarudi tena kwa wale wageni. Katika nyinyi kuna daktari amtibu chifu wetu? Sahaba akasema mimi hapa. Wote wakashangaa, huyu daktari vipi huyu? Na kwa vile wanamjua sio daktari, sio? Lakini daktari kweli anayo dawa, hata wewe dawa unayo, wewe hujui tu kama una dawa. Akaenda akamsomea Suratul Fatiha mara 7 na akampuliza.
Jamaa kapona hapo hapo, tit for tat. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Kapewa mazawadi, mambuzi, manini, anarudi kwa Mtume. Masahaba wana ya Rasulullah, jamaa kaleta mpya leo bwana, yeye anajua dawa, kaenda katibia, kapewa zawadi hii inafaa kweli? Mtume sema ma adraka annaha ruqya, wewe umejuaje kama hii ni dawa? Mtume akamfanya mzaha, anasema sasa umepata mbuzi ngapi na mimi wa kwangu ngapi? Mimi si ndio nimekufundisha? Ndio Mtume. Suratul Fatiha, mwanzo wa Suratul Tauba, Suratul Al-Baqara, Ayatul Kursi, amana ar-rasul wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wa awhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun. Alafu nyingine nini? Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, qul huwallahu ahad. Soma kwa yaqini utapona. Alafu nikupeni siri moja. Hakuna kitu, unaona hii rangi, hii rangi itakaa leo, kesho inakufa. Sinakaa siku nyingi. Rangi ina nguvu kuliko sihir. Sihir haiwezi kukaa siku nyingi. Angalia Allah alipokuwa ana hikma. Sihir haikai siku nyingi. Labda mtu awe amekusimamia na renew, ikitoka anaweka, bandika bandua tunasema Kiswahili, kitoka anaweka, lakini haikai siku nyingi sihir. Kwa hiyo shikamana na Qur'an, na Allah anasema katika suratu Al-Isra, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe shifa mama yetu huyu ambaye ana sihir, na Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa wote wenye sihir. Mtume anasema dua ya msafiri yakubaliwa, na mimi ni msafiri. Namuomba Allah, natawassal kwake kwa da'wa hii na kwa sababu ni msafiri, awaponye wote ambao wana sihir, wana hasad, wana ain za watu biidhnillahi ta'ala. Naam.
Inshallah tutaongeza 15 minutes on mpaka 12:15 sababu dhuhuri inakaribia. Maswali imekuwa nyingi sana na swali nyingi naona hapa ni masaili ya hedhi. Anauliza hedhi ambayo iko zaidi ya kwanza ni siku ngapi, na ile ambayo inakuja zaidi siku ya hedhi pengine siku zake ni siku 7, ikapita ikaenda siku 10, siku 15. Je, hukumu yake ni ipi?
Ndio ile tumesema kwamba tungekuwa tuna wasomi wetu, mimi msingeniuliza swali hilo. Kweli si kweli? Ulama wanasema damu za mwanamke ni tatu. Kuna hedhi ambayo inakuja kila mwezi, kuna nifas ambayo inakuja baada ya kujifungua, na kuna istihadha ambayo haina time maalum, inakuja kwa sababu ya ugonjwa. Na hakuna mwalimu anajua vizuri masala ya hedhi ikoje, rangi yake, harufu yake, uzito wake kama mwanamke. Kweli si kweli? Yeye ndo mwalimu mzuri, anajua somo lake, anajua ikitaka kuja inakuja na kitu gani, ile kabla ya kuja anahisi nini, ikiisha anajua anaona nini. Kwa hiyo nyinyi wenyewe ni mwalimu mzuri sana kuliko hata sisi wanaume. Ukiona siku zimekuwa nyingi, chunguza hedhi yako. Ukiona ndo ile inafanana na kwa rangi, kwa kila kitu, ujue ni hedhi. Ukiona iko different kidogo, ujue ni istihadha. Haikuzuii wewe kusali na kufanya ibada. Utaoga, utajitaharisha, na kila unapotaka kusali utaenda kujitaharisha kidogo, alafu uweze kusali. Lakini kwa sharti lazima uchunguze, uangalie hii ndio ile au sio. Nimeeleweka eh? Wallahu a'lam.
Swali mingi hapa nafikiri wasichana wadogo na wanauliza kuwa na boyfriend. Sasa wanasema wazazi ni wakali sana. Sasa anauliza hukumu ya hiyo alaka kabla azawaj, boyfriend girlfriend.
Katika msiba mkubwa wa dunia ya sasa ni kwamba watoto wa kiume wa Kiislamu wana magirlfriend na wa kike wana maboyfriend. Hakuna urafiki baina ya mwanamke na mwanaume. Ma jalasa rajulun ma'a imra'atin qat illa kana ash-shaytanu thalithahuma. Mwanamke na mwanaume akikaa peke yao wawili tu, shaitani ni watatu. Waman yataadda hudud Allahi faqad dhalama nafsah, atakayevuka hudud za Allah, mipaka ya Allah, amedhulumu nafsi yake. Mimi nashangaa sana kitu kimoja. Binti wa Kiislamu anampata mwanaume mvulana school, wanapendana, wanadanganyana, wanapromisiana kwamba one day yes watakuja kuoana. Wakati wazazi wako waliokuzaa wakakupatia tabu, mama yako amekuweka tumboni miezi 9 hajui. Alafu mwanaume sasa unamwambia sasa njoo, mazingira ni mazuri, hali ya hewa ni nzuri, njoo sasa unipose. Akija kiposa, mzazi akikataa, binti ana paniki. Kwa nini? Namjua, nimetoka naye mbali. Mbali wapi? Ndio utaona ataforce, utaona analia, anachagua mwanaume kuliko mama yake aliyemzaa, kuliko baba yake aliyemzaa. Ikiwa maulamaa wanasema we umeoa, mimi nimeoa, baba yangu akiniambia mwache mke wangu, nampa nasiha, baba, kama kuna makosa niambie, nitamrekebisha, nitamfundisha adabu. Lakini akikataa kabisa, ama mimi ama mke wako, sheria inakwambia mwache mke. Mama akikwambia ama mimi ama, hadithi ya Abu Darda au Abu Dhar, alimuona mtu anamwambia mamangu anamchukia mke wangu, eti afa anambia nimwache, wallahi siwezi kumwacha mke wangu, nampenda. Akamwambia shauri lako, nimemsikia Mtume anasema alwalidu fi awsati abwabil janna, mzazi atawekwa mlango wa katikati ya pepo. In shi'ta dayyi au ada'ta hadha albaba au tamassakta bihi au kama jaa. Sema shauri yako upoteze mlango huu au uhifadhi. Ikiwa aliyekuwa ndani ya ndoa akikwambia mwache, Umar ibn Khattab alikuwa hampendi mke wa Abdullah ibn Umar. Ugomvi mkubwa umeenda kwa Mtume. Mtume akamwambia, haya Umar, niambie nini weakness ya mkwe wako, kwa nini unamchukia? Akasema, maadama babako hataki, mwache mke wako. Hii ikiwa kwenye ndoa, wewe kabla hujaolewa vipi unamwona mwanaume ni mbora kuliko babako na mamako? Mwanamke mwenye heshima ni yule ambaye hamleti mwanaume nyumbani, anasubiri mwanaume aletwe na wazazi wake. Kwa sababu Sheikh, siku hizi bana mambo ya mitabachani. Zamani tunakuwa kuwa walikuwa wanaambiana I love you, inaanza I, sio? Siku hizi wameendelea, siku hizi love you, si ndio Sheikh? Haya, zamani I love you too, process ndefu eh? Siku hizi me too. Kuna kheri Sheikh hapa? Haya, usiku mnachati, hebu weka nini, mnaita nini, live nini ile, online unamuona, unaona kama tayari video, unaona kama mume wako tayari, hebu toa nywele, vipi, nimependeza? Sheikh, haramu hii mambo, shetani anawapeleka taratibu kidogo kidogo anakupeleka. Fatima anaposwa na Ali, wala hajui kama Ali atakuja kumua. Ndio baadaye utaona utakuwa naye, mnagombana, mnapigana, ndoa haina kheri, haina baraka, mnakuja mnaachana. Ni aibu kubwa mwanaume wa Kiislamu kusema nina rafiki yangu wa kike na mwanamke wa Kiislamu kusema nina rafiki yangu wa kiume. Ni katika akhiru zaman, za hatujawahi kusikia zamani watu wakisema mimi na rafiki yangu wa kike, rafiki yangu wa kiume. Kwa vile wewe binti haufati vigezo vya dini, umempendea nini? Dini, akhlaq.
Skuli kwa mmedanganyana danganyana kupa mabaga mabaga nini, umempenda kwa sababu ya baga, umempenda kwa sababu anapenda naye mziki kama wewe, mko pamoja kwenye mziki. Kwa hivyo mabinti wa Kiislamu lazima tutofautiane na mabinti wengine, kwamba Muislamu ukitaka kumpata bwana, wa'tul buyuta min abwabiha. Allah anasema ukitaka kuja kwenye nyumba ya mtu ufanyeje? Pitia mlango wa nini? Wa mbele, usipite mlango wa uwani. Na Tanzania kuna kitu Sheikh Ibrahim, sijui kama Kenya iko, wanadanganyana, wanapromisiana, anapeleka posa. Wazee wakikataa tu wanaenda baadaye wanapeana ujauzito. Anasema atakutafuta mwenyewe babake, mwenyewe tulia tu, wewe mpe mjimimba tu. Na kweli subhanallah, angalia alipokuwa shaitani huyu. Baba yule yule aliyekataa yuko mlete mwana haramu zako sasa hivi tufunge, mimi sitaki mambo aibu aibu mimi. Sasa ndoa kama hii mmeanza kufanya zinaa mkapata mtoto nje ya ndoa, kuna kheri hapo? Foundation ya ndoa yako umeanza na haramu, baraka utapata ya Allah? Hawezi kupata baraka ya Allah. Tena wanawake wengine bwana, sikia bwana, mi bila wewe siwezi. Sio tena baba na mama ambao wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, kashawasahau, wamepata tabu. Hata sababu ya we kujuana na yule mwanaume ni baba na mama wamekupeleka school, wana fight, wanatafuta pesa, kasome college mtoto wetu. Kama vile umesahau kwamba huyu mwanaume hapa nimemjua kwa sababu ya nini? Baba angeniambia kaa ndani hamna kusoma, ungemjua? Bado unasahau ihsani ya babako na mamako. Wanawake wengine ndio wanamwambia sikia bwana, mimi bila wewe siwezi. Mimi najua wazee wangu hawapendi aibu, wewe nipe tu ujauzito, watakuja wenyewe. Subhanallah. Ni haram mtoto wa kike kuwa na boyfriend na mtoto wa kiume kuwa na girlfriend. Hakuna urafiki baina ya mwanamke na mwanaume, ama muwe ndugu baba moja mama moja, au kuwa na udugu wa Kiislamu muwe mna mipaka, au muwe mke na mume. Uislamu haujui kitu kingine, hakuna boyfriend kwenye Qur'an wala kwenye Sunna. Haya ni mambo ya kizungu. Wallahu a'lam.
Hii inahusiana na Dawa Center. Mwenye hii swali amtafute Ustadh Aisha. Anasema katika kijiji yake Waislamu si wengi, so anataka watu waende wakafanye dawa. Kwa hivyo mwenye hii swali amtafute Ustadh Aisha, atamsaidia mambo ya dawa. Kuna mmoja anasema mama alimlaani mtoto akamwambia Mwenyezi Mungu akulaani na asinikutanishe mimi na wewe.
Subhanallah.
Umeshangaa? Baada hiyo mama akafariki. After those words mama akakufa. Sasa anauliza tufanyaje?
Mtihani mkubwa huu. Watoto, kwa nini kwanza sisi tunapelekea hatua hii mpaka mama anakasirika anasema maneno kama haya? Kwa nini? Kwa nini unafika stage hii unamudhi, unamkera, unamkasirisha mpaka anatamka maneno mazito? Huyu amepata hasara kubwa. Lakini Mtume anasema akifa mzazi wako bado unaweza kumfanyia ihsan hata kama amekufa. Jitahidi sasa kumfanyia ihsan, asa Allah akakurahamu. Watolee sadaka sana, mtolee sadaka sana, muombee dua sana. Ndugu zake, maankal wako, maanti zako ambao ndugu zake yeye, uwaunge, usiwaache, uwe nao karibu kwa ajili yake yeye. Lakini pia kitu kingine, marafiki zake. Kila mama na rafiki zake anawapenda sana kama ndugu, pia nawe mfanye kama mama, na daima mtolee sadaka, muombee dua, ujutie. Lakini tusisubiri stage kama hii, ni kitu kibaya sana sana kabisa. Allahu almusta'an.
Nauliza Anaweza kutoa mimba? Hajaolewa, yuko university anasoma, amepata mimba, anaweza kufanya abortion?
Kosa la kwanza ni kupata mimba nje ya ndoa, haram. Kosa la pili kuua kiumbe. Na angalia ilivyokuwa hatuna hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuna hofu kwa watu. Ukimuuliza anakuambia anaona aibu watu, lakini haogope yauma tubla as-sarair. Kwa nini umerukaruka mpaka umefika huko? Kwa nini hujamcha Allah subhanahu wa ta'ala? Ulama wanaruhusu mwanamke kutoa mimba kwa masharti. Ikiwa ni mke wa mtu, alafu ile mimba labda imetunga nje ya uzazi, labda ile mimba 95% anaweza mwanamke kufa, madaktari washauri kusema hii unapoteza maisha. Mabingwa wale. Hapa tunaambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Lakini umerukaruka kakudanganya kwa sababu ya kibaga kimoja, alafu baadaye unaona ile aibu, baki nayo aibu yako hivyo hivyo. Ukitoa wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, ataulizwa mtoto wako, kwa nini mama yako alikuua? Atasema kwa sababu alikuwa anaogopa haya mbele ya watu, atasema mtoto. Kwa hiyo tujichunge, wanaume waongo, wanaume waongo si wa kweli, wadanganyifu. Atakutumia kwa muda, atakuacha. Na ndio utakuta kwamba ana wanawake wengi, wewe anakuambia mimi ndio nakupenda wewe, huyu anamwambia wewe roho yangu, yule mwingine anamwambia wewe moyo wangu, anagawagawa viungo vyake, mwingine anamwambia na wewe kitu changu. Wallahu a'lam.
Maswali imekuwa mingi kwa sababu ya time. Kwa hivyo inshallah mtatusamehea. Kama mngekuwa mmeandika namba zenu za simu mngetumia majibu, lakini inshallah swali ya mwisho Sheikh atamalizia. Kuna swali imekuja kuhusu salatu al-ishraq na salatu duha, kuswali wakati gani bora, kwa tofauti baina ya ishraq na duha. Hiyo ndio swali ambayo tutamalizia. Poleni sana.
Salatul ishraq ndio ile swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiswali salatul fajr kisha akakaa akaketi, hakuwa na haraka mpaka jua ilipotaka kuchomoza. Ni hapo kwa kweli sasa hivi ni time inayo time maalum, saa 1 au saa 12, saa 1 au saa 12,
6:20.
12 na nusu. Basi sharti ukae pale kwenye msala wako mpaka ikifika ile time ya ishraq, akaswali mtu sunna ya ishraq, itakuwa kwake kama vile ni umra tama tama tama, umra kama ameenda Makka akafanya umra. Tuna chance nyingi sana kwenda janna, tuna opportunity nyingi sana za kuingia janna. Na salatu dhuha, unajua Sheikh Ibrahim, ukiwaambia wamama ile jua kishakuwa hivi imepinda hivi pinda hivi, itakuwa taabu sana, ama sio? Kwa sababu hata wanaume wengine, wanaume wenyewe hawajui kujua kwamba jua hii sasa hii ya salatul asri hii, kama ukiwa porini ni wachache wanajua hii ni salatu dhuhur, mpaka wale ambao wana khibra, na si kila mtu ana khibra na hiyo. Lakini naamini watu wamejitahidi, wametuwekea timetable zile misikitini, ishraq inakuwa saa ngapi na duha inakuwa saa ngapi, sio?
Kesho pia simu.
Hata kwenye simu yako unaweza kuangalia ikakwambia kwa time ya Nairobi inakuwa time gani. Na ni sala ambayo Abu Huraira anasema amenihusia Mtume nisiache salatu duha raka 4 2 2, sio Mtume amemuhusia asiache, na ina fadhila nyingi na ina thawabu kem kem. Sala za sunna ndugu zangu hizi zina mambo mazito sana. Kwa hivyo tuingie hata katika nani zetu, simu zetu itakuelekeza kwa time za Nairobi, ishraq saa ngapi, thawabu yake ndio hiyo, na duha saa ngapi, na ni kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekihusia sana. Na hata ile time ya duha, naam,
Ina masharti zake salatu ishraq, ukae kimya tu ama?
masharti Unaswali kama unavyoswali sala zingine. Kukaa kimya vipi?
Yaani mathalan labda kama una mtoto unataka mtengeze ende skuli ya saa
Salatu dhuha.
Tu Ishraq tumesema tukae ile mahali.
ushamaliza asubuhi, wewe unakaa waweza ku taharuki kidogo, yani kwa mtoto labda kumtengeza kumchana upesa na kwenda skuli ukarudi ukakaa
Kama kuna umuhimu huo kwamba ukisema unaketi pale unasubiri mpaka ile time mtoto nani atamwandaa, hakuna mtu wa kumwandaa, pengine school bus inapiga honi nje huko, unaweza kufanya, hakuna shida. Lakini ni kama ikhtibari ndogo unapewa, hebu keti kuanzia alfajiri mpaka sala inaisha, mpaka time ile, usabbih, ustaghfir, uvute adhkar. Yani manake tunapewa chance ya kukaa na kumkumbuka Allah pia, maana sisi hatuna time siku hizi, sio? Hatuna time. Maana hata mtu leo ukimtumia clip ya mawaidha dakika 10, kwanza anaweza kuangalia dakika ngapi? 10. Lakini mtumie filamu. Mtumie filamu tu dakika ngapi? Filamu za Kihindi dakika ngapi inakuwaga?
hata
Haisabiki, eh? Ataangalia. Muhindi analia naye analia naye kwenye simu. Kwa hiyo at least basi tukae pale tupate ile sunna na tupate time ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Inshallah mimi nitamalizia kwa vitu mbili. Ya kwanza hii salatu duha. Wakati mzuri wa kuswali salatu duha, Mtume alayhi salatu wassalam anasema saa zile jua imekuwa kali sana. For example, tuseme dhuhuri inaingia 12:20. The best time kuswali ni kama saa 6. Saa zile jua ni kali sana. Na fadhila moja Mtume alayhi salatu wassalam anasema kila siku tukiamka mwanadamu tuko na 360 joints katika mwili zetu. Hiyo Mtume alisema hiyo 1400 years ago. Juzi ndo madaktari wamekuja kujua kwamba joints za mwanadamu ni 360. Mtume anasema kila joint, kila asubuhi lazima umshukuru Mwenyezi Mungu, lazima uitolee sadaka each joint. Tuchukue mfano tuseme kila joint unafaa kutolea 1 shilling. Uko na ngapi? 360. Kwa hivyo kila siku lazima utoe pesa ngapi? 360. Watu wangapi can afford 360 daily? Kenya watu wengi wanaishi below $1. Watu wangapi wanaweza ku afford 360 shillings kwa siku? Wachache sana. Na Mwenyezi Mungu alijua hiyo ya kwamba we cannot afford that. That's why akatuambia ukiswali salatu duha raka mbili ni sawa na umeshatolea joints zako zote sadaka.
Sadaka.
Kwa hivyo tujibidishe sana, ni rakaa mbili tu. Kama huwezi saa zile unatoka, kuna mtu ameuliza swali anaweza kuswali 7:30. Yes, unaweza kuswali 7:30. Na the best time tumesema ni saa zile jua iko kali. Kitu ya pili, hapa juu kuna madrasa ya kina mama na walimu wao ni wanawake na ustadha. Kuna classes za Quran kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Unajua ni pesa ngapi kwa mwezi? Nani anaweza guess?
bure tu, gesi ni bure.
Wale wa bure wanasomeshwa bure, lakini fees yake ni shilingi 2000 kwa mwezi. Hii unaenda Java pale umeitisha kahawa nini, umelipa 3000, imeisha for some hours. Lakini kusoma Quran mwezi mzima unalipa 2000. Tunashindwa kulipa 2000. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Hii msikiti haina wakfu. Unajua wakfu? Wakfu ni mahali ina generate pesa ambayo ina run the institution. Hii msikiti haina wakfu. Iko shule hapa juu, iko madrasa, zote zinamilikiwa na msikiti. Msikiti ndo wanaona. Ile shilingi 1000, 2000 unatoa endi kwa mfuko wa mtu, ndio inalipa stima, inalipa wafanyakazi, inanunua generator. Pesa yote ambayo inaingia kwa hii msikiti haiendi kwa mfuko wa nani? Kwa hivyo ukitoa hiyo 2000 yako, 1000 yako, wewe jua ya kwamba hiyo ni sadaka yako, inaenda kwa nini? Kwa akaunti yako. Kwa hivyo kuna classes za wamama ya Quran na kuna classes Monday to Friday saa 2 mpaka saa 6. Hii ni Islamic Essentials. Nimeona maswali mingi hapa ni very basics. Naweza kutawadha nikiwa uchi, naweza nimejipaka inaitwa nini, nail polish, naweza kutawadha, yani some vitu basics kabisa. Na ukisoma hapo inshallah hiyo course na wanasomesha hizo vitu basics.
Swala unafaa kuswali aje, saumu unafaa kufunga vipi, haji unafaa kufanya, yani zile basic things ambayo tunafanya daily katika maisha yetu. Kwa hivyo kama uko na nafasi, kuna hiyo class Monday to Friday saa 2 mpaka saa 6. Na kama unataka kusoma bure, mimi nitakubali, mimi nimekubali usome bure. Yule anataka kukuja, hata mkikuja nyinyi wote, we will accommodate you for free. Walimu wako mtasoma bure. Kuna classes za Arabic za kina mama pia, Monday to Friday 5:40 mpaka Isha. Hii pengine ni wale watu wanaishi karibu, 5:40 mpaka Isha. Also kuna high school inaitwa Salam High School, kuna KCSE na kuna IGCSE. The best thing about hii shule hapa ni ya vijana. Kila term mtoto wako lazima ahifadhi juzu moja. Hiyo iko kwa syllabus, kama vile anasomesha mathematics, Quran lazima every term lazima ahifadhi juzu moja. Anasomeshwa Arabic, anasomeshwa Tauhid, anasomeshwa fiqh. Yaani mtoto wako akimaliza form 4, yani anaweza kuenda Madina University akaanza first year sheria, anaweza ingia Nairobi University akaanza medicine. Kitambo system ilikuwa ukisoma madrasa uko zero mambo ya shule. Sasa hata ukitaka kuingia university, Nairobi University, umesoma madrasa huwezi kuchukuliwa kwa sababu hujasoma nini? High school. Kuna wengine wanasoma high school mwanzo primary mpaka high school, dini zero. Akienda Madina University unaambiwa 2 years kwanza lazima urudi ukasome Arabic. Lakini alhamdulillah saizi kuna system hapa integrated. Mtoto wako akimaliza anaweza kuingia anywhere. Atasoma sheria, akimaliza sheria anakuwa pilot. Mashallah, kitu nimefurahia about Egypt, maulama wa Egypt, mtu ni daktari, asubuhi kwa clinic anatibu watu, baada ya maghrib kwa msikiti anasomesha tafsiri. Saudia kuna maulama, mtu ni pilot, he's a pilot, ana travel from Saudia to Malaysia, wapi, akirudi anaingia msikiti anasomesha watu sira. Kwa hivyo tunataka watoto kama hawa, mtoto ambaye is good katika mambo ya dunia, kama ni engineering, kama ni medicine, kama ni IT, kama ni nini, na the other side pia is perfect, dini yake anajua na anaweza kuwasaidia Waislamu. Kwa hivyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma khtim bi sa'adati ajalana wa qurun bil afiyati ghuduwana wa asalana waj'al ila jannatika masirana wa ma'alana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Karibuni sana.